Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nitajikita zaidi kuonyesha tathmini ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2016 17 mpaka 2020 21. Mheshimiwa Spika, nafikiri ni wakati muwafaka ambapo serikali kupitia waziri wake wa fedha Mheshimiwa Mpango mnapaswa kuwaomba msamaha wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, serikali hii ina kila sababu ya kuomba wananchi msamaha kwa sababu mmefeli kutekeleza mpango wa miaka mitano wa pili ambao mlikuwa mmeuandaa. Nitagusia maeneo machache kwa sababu ya muda. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la wastani wa ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, wakati wa mpango wa kwanza wa miaka mitano ambao ndio unamalizia muda wake, nchi yetu ilikuwa na wastani wa ukuaji wa uchumi. Mpango wa miaka mitano ambao ulikuwa unaishia mwaka 2015, nchi yetu ilikuwa ina wastani wa uchumi wa 7%. Lakini mpango wa pili wa miaka mitano ambao ndio unaoweka malengo ya ukuaji wa uchumi, Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana kwamba tuliweka malengo ya ukuaji wa uchumi kwa 10%, lakini mpaka hivi ninavyozungumza sasa, Mheshimiwa Spika, mwaka 2017, mwaka wa kwanza utekelezaji wa mpango wa miaka mitano, tuli drop kwa 0.2% kutoka 7% mpaka 6.8%. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo mwaka 2018 na 19 tukarudi kwenye wastani wa kawaida ambao ni wa 7%. Kama tungekuwa tuko darasani leo, Mheshimiwa Spika, pass mark ya Mheshimiwa Mpango ingekuwa ni sifuri. Ingekuwa ni sifuri kwa sababu
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
hatukufika lengo la 10% na wala hatukuondoka kwenye 7% ambayo tulikuta mwaka 2015.
Taarifa.
Na inasikitisha sana kuwa na
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
serikali ambayo inapanga mipango na haitekelezeki.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kishoa, subiri kidogo.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Subiri kidogo, kuna taarifa toka kwa Mheshimiwa
Mlinga.
Nakuruhusu. Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Jesca Kishoa, shemeji wetu wa nguvu, kuwa anaposema serikali hii waombe Watanzania msamaha ni pamoja na mkoa wa Songwe ambao unaongozwa na Ras kaka yetu ambaye ni mume wake, ambao katika huo mkoa serikali imejenga uwanja wa ndege, imejenga vituo vya afya, imejenga hospitali za wilaya. Asante sana.
Pokea taarifa hiyo Jesca.
Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza facts. Naomba nijibu kwa facts. Na the good thing ni kwamba facts ninazozitumia ni za serikalini huko huko. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Twende kwenye kiwango cha umaskini. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya kwanza.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Jesca kutoka kwa Mheshimiwa Mwongozi.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji anayechangia sasa kwamba badala ya kusema kwamba serikali hii waombe msamaha wananchi, angeanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumpa ajira mume wake ambaye ni rasi wa mkoa wa kule Songwe. Asante.
Mheshimiwa Jesca, taarifa hizi anapewa Jesca. Sasa inabidi mwenye taarifa yake apokee kwanza, kama kuna lingine baadaye. Yaani wanachosema Jesca, watoto wako wanakula mnyepe mnyepe. Taarifa hiyo wanakupa Jesca.
Mheshimiwa Spika, I'm doing my job. Mimi ni mbunge na ninalipwa kwa kazi ya ubunge na wakilisha wananchi. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya kwanza.
Lakini mpango wa pili wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 wenyewe ulikusudia kupunguza kiwango hicho mpaka kufikia asilimia 16.7 mwaka 2021. Lakini badala yake mpaka anapozungumza Mheshimiwa Spika, taarifa ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba kiwango hicho kilipungua kutoka asilimia 28.2 mpaka asilimia 26.4, ambalo ni sawa na punguzo la asilimia 1.8. Kama tungekuwa darasani leo, Mheshimiwa Mpango angekuwa ana failure ya asilimia 84.4.
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika, ni vema mkaomba radhi kwa Watanzania.
Taarifa. Jesca, subiri upokee taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mwenzangu hapo Jesca kwamba ndugu Mheshimiwa Philip Isdor Mpango ni PhD na mkufunzi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndiyo Mheshimiwa Masele, endelea.
Sasa anapozungumza kwamba angepata sifuri, nataka nimpe taarifa kwamba ni mmoja wa wachumi wabobezi katika nchi yetu.
Mheshimiwa Jesca, anachosema mheshimiwa ni kwamba unapomwambia mpango ni zero, PhD holder, anataka kusikia tu CV yako ili ajue basis ya assessment yako. Unapokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napotezewa muda tu kwa sababu mimi naangalia hasa kwenye swala la utekelezaji na matendo ndio yanayomtafsiri mtu. Mheshimiwa Spika, naenda kwenye swala la umeme, naendelea na tathmini swala la umeme. Mwaka 2015 uzalishaji wa umeme ulikuwa wa megawati 1501. Mpango wa pili ukaweka malengo kufikia mwaka 2020 iwe imezalishwa megawati 4915. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 ambao ndio tunao sasa, ambao ndio mwisho wa utekelezaji, kuna ongezeko la asilimia la megawati 102.38 ambayo inapelekea kuwa na jumla ya megawati 1603. Yaani mpango ulikuwa unatakiwa kuwa kuna megawati 4915, lakini mkaishia megawati 1603.38.
Taarifa Taarifa
Mheshimiwa
Mheshimiwa Jesca, taarifa uwekwe sawa. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, nimekuona.
Taarifa Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, na ningependa sana Mheshimiwa Spika, taarifa hizi ambazo zinaingia kwenye jamii zinalenga kupotosha ambayo sio nia njema. Nimpe taarifa zifuatazo. Mwaka 2016 tuliingiza gridi kwenye gridi ya taifa megawati 150 kutoka Kinyerezi namba 1. Mwaka 2017 tukaingiza kwenye gridi ya taifa megawati 248.6 kutoka Kinyerezi. Kwa hiyo anachosema Mheshimiwa mbunge ana lengo la kupotosha umma. Tumeingiza zaidi ya megawati 448 ndani ya miaka mitatu iliyopita na bado tunaendelea.
Jesca amerekebisha hizo takwimu kama ulikuwa umezipata vibaya.
Mheshimiwa Spika, naomba nikuambie tu kwamba nasikitika sana kuona serikali inakuwa na double standard.
Endelea.
Serikali imepeleka taarifa kwenye kamati ya bajeti, figa hizi ambazo nazizungumza hapa, na taarifa anayosema Mheshimiwa Waziri nafikiri anafanya politics tu, lakini ninachokisoma hapa nina uwezo wa kuletea ushahidi hapo ulipo Mheshimiwa Spika kama unauhitaji. Mheshimiwa Spika, ili mpango utimie ilitakiwa ongezeko la megawati 3414.
Kuhusu utaratibu.
Tafsiri yake ni kwamba Mheshimiwa Mpango kama leo tungekuwa darasani angekuwa amefeli kwa asilimia 97.1.
Subiri kidogo. Subiri kidogo Jesca. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 68(1) naongelea utaratibu. La kwanza, mwongeaji anayeongea anasema serikali inapotosha. Nataka kwanza hilo niliweke wazi kwamba serikali haipotoshi, lakini ninachoombea utaratibu, mbunge anayeongea amepewa taarifa nyingi Ndani ya dakika hizo hizo anazoongea, na ni dhahiri anaonekana kupotosha. Sasa nikataka nipate mwongozo wako, inaruhusiwa mbunge ambaye anapotosha kuendelea kupewa ya kuendelea kuongea, kwa sababu ni dhahiri anaendelea kupotosha bunge?
Taarifa hiyo Jesca unapewa kwamba uache kupotosha.
Mheshimiwa Spika, mimi namsihi Mheshimiwa Mwigulu anisubiri jimboni Iramba 2020 Oktoba. Mheshimiwa Spika, ninaitaka serikali iwaombe radhi wa Tanzania. Sasa ni washauri tu, nini kifanyike ili msirudie makosa kama haya? Mheshimiwa Spika, hakuna sheria ya kusimamia mpango wa maendeleo ambayo ni matakwa ya kikatiba. Ukifungua katiba yetu ibara ya 63 3C, Mheshimiwa Spika, katiba inaweka masharti ya kutunga sheria ambayo inasimamia utekelezaji wa mpango wowote unaokusudiwa kutekelezwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama Mheshimiwa Spika, ushauri wetu mngekuwa mnauchukua kwa kipindi chote ambacho tumekuwa humu ndani, haya yasingejitokeza. Ni jambo baya kwa serikali ambayo inajiita ni serikali makini, kwa miaka 5 mna plani kufeli, mna set plans alafu mna fail.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Shame! Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Pokea taarifa nyingine. Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya.
Asante, nakushukuru sana Mheshimiwa. Mimi nadhani pengine mchangiaji anaendelea kuchangia ameangalia hiyo hoja yake, lakini unapoweka malengo manake umetengeneza model ambayo ndani yake ina factors nyingi ili kufikia yale malengo. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa maendeleo umeendana na researches ambazo zimefanyika na models ambazo zimetengenezwa kulingana na factors. Time, mazingira ya kufanya kazi yanamata katika kufikia yale malengo. Sasa Mheshimiwa Spika, inawezekana nataka kufikia target ya kuishauri serikali kutunga sheria, lakini katika jambo ambalo huwezi kulitungia sheria ni pamoja na models ambazo zinategemea mazingira mengi kufikia hiyo objective. Hicho unachokizungumza Mheshimiwa ni kwamba inawezekana unawaondosha Watanzania kutoka katika jambo la uhalisia na kulipeleka katika jambo la theory ambalo si lazima tufikie huko tunakotaka kufikia. Cha msingi hapa nadhani Mheshimiwa Spika, kama wabunge tuna task ya kuendelea kufanya utafiti kwa namna gani tunaweza kufikia huko au ni sababu gani zilizotufanya tusifikie huko. Kwa hiyo nadhani tu aendelee, lakini ajikite, ajue kwamba kuna factors nyingi ambazo zinasababisha malengo mengi yasiwe yanafikiwa ukienda katika mlongo wa research na development.
Mheshimiwa Jesca, pokea taarifa hizo.
Mheshimiwa Spika, huyu mbunge in a way amekubali kwamba kuna uwezekano mkubwa serikali imeshindwa kufanya utekelezaji wa mpango, na sababu aliyoitoa ni kwa sababu kuna mambo ya strategy na nini kufeli. I think you can understand.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee nimpe taarifa kwa hicho anachotaka.
Taarifa, taarifa, taarifa jamani, taarifa, taarifa Mheshimiwa.
Naomba niendelee kumpa taarifa.
Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, taarifa.
Mheshimiwa Spika, mimi ni shahidi tulivyotengeneza mpango huu, tulifanya utafiti wa kutosha na nimekuwa nikiufuatilia kwa karibu sana, na nilikuwa na mpango alivyokuwa mkuu wa tume ya mipango na yeye anautekeleza, na sisi ni mashahidi kwamba hakuna mpango uliotekelezeka kama huu wa sasa utakaoisha. Naomba mwanangu akubali kwamba asiseme mambo ya rumors, aende akaangalia statistics kama mpango alivyoangalia.
Mheshimiwa Jesca, taarifa nyingi namna hii manake there's something wrong with you somewhere. Ukisema kwamba kumekuwa na kushuka kwa ukuaji wa uchumi kutoka malengo ya 7% into 6 point something. Angalia Afrika nzima, ni nchi gani ambayo ina percentage ya uchumi wa kiwango hicho? Ndiyo maana jana ukaambiwa hivi sasa Tanzania ni moja ya nchi 10 zenye ambazo ni powerful economies Katika Afrika nzima. Kwa hiyo utaona hizi factors tena asilimia tulizonazo leo ukuta nchi kubwa hazina asilimia hizo za ukuaji wa uchumi kama tulionao. Kwa hiyo nakupa taarifa kuelimisha tu katika mambo haya. Malizia Mheshimiwa Katibu, bado dakika zake. Malizia bado dakika yako moja hapa.
Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, narudia tena, ni vema tu kwa kuzingatia kile ambacho mlikuwa mmekipanga mkakiri kwa Watanzania kwamba kwenye hili na hili na hili Watanzania hatujatekeleza malengo, na mkaomba msamaha, sio dhambi.
Asante sana, ni kengele ya pili.